Tumsifu Yesu Kristo. Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Parokia ya Bikira Maria Immakulata Chamwino Ikulu, Kigango cha Mtakatifu Rita wa Kashia Chinangali 2. Historia ya kigango cha Mtakatifu Rita wa Kashia. Kigango cha Mtakatifu Rita wa Kashia kilianzishwa mnamo mwaka 2001 na familia 7, ambapo tulianza kwa kusali chini ya mti wa kienyeji unaofahamika kwa jina la mkungugu. Mara baada ya kuanza kusali, alijitokeza muumini mwenye mapenzi mema aliyetupatia eneo dogo ili tujenge kanisa. Tulifanikiwa kujenga kanisa dogo la matope ambapo halikudumu kwa sababu ya kushindwa kulipaua, hivyo lilianguka kipindi cha masika. Baada ya kanisa kuanguka, waumini tulisambaa na kila mmoja alikwenda kusali anakokujua yeye. Hivyo yule muumini aliyetupatia eneo alipoona eneo haliendelezwi, aliamua kuliuza kwa watu wengine. Kutokana na changamoto za usafiri ambazo tulikuwa tukizipata kwenda kusali kigangoni na parokiani, mnamo mwaka 2015 waumini tuliokuwepo na waumini waliohamia kuja kuishi Chinangali 2 tuliungana na kuamua kuanzisha jumuiya, ambapo jumuiya hii alikuja kuizindua baba paroko wa wakati huo Padri Laurent Lelo na kupewa jina la Mtakatifu Rita wa Kashia. Lakini jumuiya hii ilizinduliwa wakati huo kwa mwenyekiti wetu wa kijiji mzee wetu Ndaru, ndipo ilipozinduliwa jumuiya yetu na kupewa jina la Mtakatifu Rita wa Kashia. Baada ya kuundwa jumuiya iliyokuwa na jumla ya familia 9, tulikutana kuchangishana fedha ili tununue eneo la kanisa. Wazo hili lilipata kibali kwa Mungu na tukafanikiwa kuchangisha kiasi cha shilingi 350,000 kwa mara ya kwanza. Tukanunua eneo ambalo tupo hapa leo. Kwa kuwa eneo lilionekana dogo, muumini mwingine mwenye mapenzi mema ndugu Cosmas Komba alituongezea hatua 10 ili tuongezee eneo la kanisa. Mara baada ya kupata kanisa, tulikaa na kukubaliana kuanza ujenzi, ambapo tulikubaliana kuanza kufyatua tofali, na ndipo tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2017 Baba Paroko Padri Laurent Lelo alizindua ujenzi wa kanisa ambao unaendelea mpaka sasa, ambapo tupo katika hatua ya upauaji. Mafanikio. Kigango cha Mtakatifu Rita wa Kashia Chinangali 2 kimefanikiwa kuwawezesha waumini wake kupata sakramenti mbalimbali ikiwa ni pamoja na ubatizo, komunyo ya kwanza, kipaimara na sakramenti ya ndoa. Kujenga kanisa na kuongeza eneo la kanisa, waumini kuongezeka kutokana na kuwepo kwa taasisi mbalimbali za kiserikali ikiwemo Jeshi la Kujenga Taifa na asasi za kiraia. Kutoka jumuiya moja iliyojulikana kwa jina la Mtakatifu Rita wa Kashia hadi kufikia jumuiya 4, ambapo sasa tuna jumuiya ya Mtakatifu Filomena, jumuiya ya Mtakatifu Petro, jumuiya ya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu na jumuiya ya Mtakatifu Isidori Mkulima. Changamoto. Palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Kigango kutoka kuanzishwa mpaka hapa tulipofikia tuna changamoto zifuatazo. Moja, mwanzo hakukuwa na jengo la kusalia, hivyo hali hiyo ilifanya waumini wakose huduma za kiroho. Mbili, baada ya kuundwa jumuiya zaidi ya moja, baadhi ya waumini walisita na wengine kutokuhudhuria jumuiya na hivyo kufanya jumuiya zilizoundwa kuzorota. Tatu, kutokukamilika kwa kanisa hadi sasa inapelekea waumini kutokusali siku za Jumapili, hasa kipindi cha masika. Kwa sababu ya kutokuwa na paa inatufanya kipindi cha masika tusiwe na ibada ya misa takatifu. Tano, kutokumaliza kanisa kunafanya kutokuwa na utulivu na usikivu kutokana na jua na hali ya upepo unavyovuma kama mnavyoona. Shukrani. Kwa namna ya pekee nipende kumshukuru Mungu kwa baraka na neema nyingi alizotujalia hadi tulipofika hapa tulipo leo. Napenda kumshukuru sana mgeni wetu rasmi kwa kuacha shughuli zake na kukubali kuja kuwa mgeni rasmi katika shughuli ya harambee.
Mungu akubariki sana. Tunawashukuru wageni waalikwa mliyeachwa na kuvunja ratiba zenu na kuja kuungana nasi katika harambee yetu siku ya leo. Hatuna cha kuwalipa, lakini tunasema Mungu awabariki sana. Kipekee kabisa nipende kumshukuru sana Baba Paroko kwa mchango wake wa hali na mali, ikiwa ni pamoja kutupatia huduma za kiroho, kushiriki katika ununuzi wa eneo la kanisa na maandalizi yote ya harambee. Mungu akubariki sana. Tunawashukuru uongozi wa parokia na waumini wa vigango vyote vinavyounda parokia yetu ukiongozwa na mwenyekiti wetu mahiri Mwalimu Ferdinand Konda. Hatuna cha kuwalipa ila tunasema Mungu awabariki sana. Tunawashukuru viongozi wote wa vyama vya kitume kutoka jimboni wakiongozwa na katibu wa halmashauri ya walei jimbo ndugu Matias Nyakwaka. Tunasema Mungu awabariki sana. Tunawashukuru wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakiungana nasi kwa namna moja au nyingine katika kuhakikisha kwamba tunamaliza ujenzi wa kanisa letu. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa kijiji na mtendaji wetu wa kijiji ambao wamekuwa wakiungana nasi kwa namna moja au nyingine katika kuhakikisha kwamba tunamaliza ujenzi wa kanisa letu. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru viongozi wa dini ambao wamekuwa wakiungana nasi kwa namna moja au nyingine na au katika kuhakikisha kwamba tunamaliza ujenzi wa kanisa letu. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru wanakwaya wa Mtakatifu Rita wa Kashia ambao wameshiriki nasi katika harambee ya umaliziaji wa kanisa. Asanteni sana, hatuna cha kuwalipa zaidi ya kusema Mungu awabariki sana. Mwisho, tunawashukuru waumini wa kigango cha Mtakatifu Rita wa Kashia kwa majitoleo ya hali na mali kutoka kusali kwenye mkungugu mpaka kujenga kanisa. Mungu awabariki sana. Nukuu Luka 6 mstari wa 38, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Hagai 1 mstari wa 8, pandeni mlimani mkakate miti mkajenge nyumba, nami nitaifurahia nami nitakutukuza, asema Bwana. Tunasema asanteni sana nyote kwa majitoleo haya mliyoyafanya. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwazidishia pale mlipopunguza, ili kuja kujenga nyumba ya Bwana. Bikira Maria Imakulata, msimamizi wa parokia yetu, utuombee. Mtakatifu Rita wa Kashia, msimamizi wa kigango chetu, utuombee. Na hii ndiyo historia ya kigango cha Mtakatifu Rita wa Kashia Chinangali 2. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Asante. Historia fupi ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Mjue kwa sababu gani tulimchagua na tukampenda au mtakatifu au somo wa kigango chetu cha Mtakatifu Rita wa Kashia. Mtakatifu Rita alizaliwa mwaka 1381 huko Kashia, Italia. Alibatizwa akaitwa Margarita. Tangu utoto wake aliazimia kumtumikia Mungu katika konventi ya Mtakatifu Agustino huko Kashia. Lakini alipokuwa na umri wa miaka 12 alilazimishwa na wazazi wake kuolewa na kijana mmoja tajiri. Mume wake alikuwa mtu katili sana. Alikaa naye kwa miaka 18. Alimvumilia mumewe na daima hakuchoka kumwombea yeye na wanaye. Katika mwaka wa 18 wa ndoa yake, mume wake aliuawa katika ugomvi. Watoto wake wawili wa kiume walipokuwa walinuia kulipiza kisasi kwa kifo cha baba yao. Jambo hili liliongeza uchungu wa Rita, mama yao. Aliomba sana ili Wasifanye hilo jambo waliloazimia. Sala yake ilisikilizwa na Mungu. Wanaye hao waliugua kiasi cha kutokulipiza kisasi. Walikufa katika hali ya neema, tena walimsamehe aliyemuua baba yao. Kisha kifo cha wanaye wawili, Rita alibaki peke yake. Basi aliamua kuingia katika konventi ya Mtakatifu Agustino ya Kashia. Akaanza maisha ya kitawa kama alivyokuwa amenuia tangu awali. Katika konventi aliwatii wakuu wake kama alivyozoea alipokuwa bado msichana na mama wa nyumbani. Alionyesha huruma na wema kwa jirani, hasa watawa wenzake waliokuwa wagonjwa. Kwa sala zake aliwaongoa Wakristo wazembe na wengine walitubu kwa kuona mifano yake. Tangu utoto wake alikuwa na ibada maalumu kwa mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Pengine akiyatafakari, roho yake ilishikwa kabisa na mambo ya mbinguni kiasi kwamba viungo vyake vililegea na fahamu ikapotea. Siku moja aliposikia hotuba kuhusu taji la miiba la Yesu, alijiona kama kwamba alikuwa amelivaa taji hilo. Kweli baadaye alipata donda hilo halikutengwa, alipata donda hivyo alitengwa na wenzake. Inasemekana kwamba lilipona mwaka 1450 alipokwenda kuhiji huko Roma, lakini baada ya kuhiji lilimrudia tena. Mwisho Rita aliugua sana akafa tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 1456. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1900. Watu wengi wanaomba msaada kwake hasa katika shida kubwa. Mtakatifu Rita wa Kashia, mtuombee. Asanteni sana.